Welcome to Brenda Kangai Show in partnership with Online Media. And this is a show where we discuss political issues and social issues affecting our country. Brenda Kangai Show has partnered with Online Media to bring you the best of the political analysts that you'd like from the youths. Today I'm joined with my friend here, Nzioka Maingi. Ukitaka the youths tunamwitanga Kalonzo Jr. because he's a supporter of Kalonzo. And I am Brenda Kangai, a member of ODM. So today we are discussing the how Ruto was heckled in Kiambu. And in my view, it is not the people of Kiambu who have heckled Ruto. It is that everybody in this country is tired up because of Ruto's drama each and every time. We have seen Ruto lying Kenyans in broad daylight, promising them things that are not even making sense. And that's the reason why you see that the people he lied to, that they are hustlers, they are mamambogas, they are sons of people of Boda Boda, and so, and the things that he used to lie to Kenyans so that they can vote for him, they have realized that he lied to them. That's the time the Kenyans, they are taking that position when he goes back to Mashinani to convince them otherwise, they use that chance to heckle him. It is not that people are heckling Ruto in the bad way. They are heckling him because he has lied them for a very long time. He cannot deliver anything. And know that Kenyans, it's a way of communicating. What about you? I feel Kenyans are communicating to Mr. William, His Excellency the President William Ruto, telling him that you're not doing right, you lied to us. That's the reason why they are heckling. What do you say?
I'm here to speak my mind. Eh? Let me tell you this. Eh? Rafiki yako ndo anakutia mimba. Hakuna siku adui atakutia mimba. Saizi mama mboga ana feel ako na mimba ya miezi 9 ya Ruto. So ndio yule uchungu wa kubeba hii mimba ameona mwambie ukweli. Tukisema ukweli, mama mboga, wana bodaboda wengi wanatoka area za Mount Kenya. Mama mboga wakati wa kampeni alifikiria atakuwa anatoa mboga State House. Mwana bodaboda bado alikuwa anafikiria atakuwa na fuel booth yake State House. But saizi vitu zimechange. Ruto kabla alale before elections za 2022 alikuwa ame make sure ameongea na mwana bodaboda mmoja na mama mboga mmoja. In fact, mama mboga alikuwa left ventricle ya Ruto. Pia mwana bodaboda alikuwa right auricle ya Ruto. In fact walikuwa wanapatana pale kwa pulmonary artery. Lakini saa hizi vitu zimechange. So mama mboga, mwana bodaboda wako na ile uchungu. Na saa hizi it is the high time ya kuambia Ruto aache vitisho. Aache kuambia watu, oh, niko na sodi, niko na nini, mambo ni matatu. Saa hizi ni kufanyia Wakenya kazi. Sasa mama mboga ako na hiyo uchungu. Sasa ameona utoe.
Because I also feel in my own view, there is this issue of e-citizen school fees. The mama mboga in Kiambu, mwenye Ruto ameenda kudanganya just one year after the campaign, ambaye ametolea bei ya unga ikapanda to 200, ambaye ametolea school fees ikapanda, ametolea petroli ikatoka 150 to 200 something. I feel huyu mama mboga ame realize akaona huyu mtu hadi anaunda vitu zingine hazi make sense. Juzi amesema tu school fees itakuwa inalipwa na e-citizen. So huyu mama mboga kwa Kiambu, the reason why anamheckle ni ati anauliza huyu mtu ananipima aje. Huyu mtu alinidanganya akaniambia he understands me better than anybody and than any candidate in this country. Why is he doing to me this? Why is this person doing to me this? Then I feel that the reason why wananchi wamechoka. And not only in Kiambu, let me tell you, if Ruto dares to go other parts of the country, even without his security, people will heckle him. They will heckle him. Because it is not only the people in Kiambu are suffering, every Kenyan feels a pinch of the KK government. That they lied Kenyans, they're doing nothing, and they're arrogant. Because I feel if the Kenyans are suffering and if Kenyans are complaining about this issue is not making sense, why would you had another thing that is not making sense? For instance, tumekuwa tukisema hizo taxes zote zenye ameleta, the proposed tax, the housing as it makes any. All of a sudden, Yeye hata haelewi hiyo kitu. Amekuja akaanza kusema sasa school fees mnalipa na eCitizen. And then mimi na hata namuuliza, so somebody who is in Samburu, somebody who does not know how to write, atakuwa pia nalipa mtu aingie eCitizen? And even I want to ask, by the as we discuss the Mount Kenya issue, we discuss the eCitizen thing. I want to ask Mr. William Ruto, if you cannot even sympathize with other Kenyans about the eCitizen issue, why can't you even sympathize with your own people, your neighboring county, Baringo? Most people are illiterate. They don't know how to write, they don't know how to read.
That's true.
Those people, how are they going to use eCitizen? Number two, those people are pastoralists. Ni ng'ombe, mbuzi na kondoo wanalipanga nazo school fees. Hizo kondoo ataziingiza aje kwa eCitizen? Because Mr. President, sometimes we even feel as youths, if you cannot consider the rest of Kenyans, why can't you consider your own people?
That's true.
If you cannot sympathize, I mean, what I'm saying, Nzioka, I'm saying this, if this person cannot sympathize with the entire part of the 43 tribes in Kenya, why can't you then sympathize with your own people that you understand their language, you understand their problem? These are pastoralists, their own Kalenjins.
Your own Kalenjins, eh? Yeah.
Not even other Kikuyus will say, oh, Kikuyus and Kambas and Luos, oh, they don't like me because I'm not from their tribe. I'm asking, then why can't you sympathize with your own people? Because I'm asking, unaona Nzioka, ule mtu mwenye ako Baringo. Mimi leo hii najiuliza, mtu ako Baringo ukweli, ajui kuandika, ajui kusoma, ajui hata kuandika jina yake. That person ndiye ameambiwa lipe eCitizen. Number two, hana pesa. Ile pesa ako nayo iko in form of cow and goats. Now transfer those goats into eCitizen and then they learn. And another thing, apart from all the illiterates and the people who pay from goats and whatever, there is those people like me. My mom used to pay my school fees like 8 times because she couldn't afford. She was just a mere mama mboga. Ange afford kunilipia school fees. Sasa mama yangu juu ange afford kunilipia school fees, alikuwa analipa mara 8. That anaenda anaongea na principal leo, anaongea na principal kesho, anamwambia mimi nitalipa thao 5 next week, nitalipa thao 5 hiyo ingine, but unapata by the end of the time amemaliza. Kwa hii eCitizen kuna ile chance ni nani atakuwa anapigiwa simu kwa hiyo eCitizen, ana receive simu ya mzazi fulani ako Turkana, huyu mzazi hana school fees yote, ndio at least to deposit thao 5, mtoto arudi thao 5 ingine.
Hakuna.
My friend, Mr. President, when you're making rules, at least make sure that these things are applicable to Kenyans, because they are not making sense. Or else you tell everybody to pack and leave, and now you be left with the government that is conducive for the rich people. Because whatever you are saying, it is for the rich and the very few middle class. The poor and the suffering class are nowhere to be found. To be honest, what are your views, Nzioka?
So my views, eh? Mi nataka kuambia hivi. Ruto aliruka makonjo akakanyanga mavi. Ni kumaanisha aje? Ruto alicheza na middle class. Unajua middle class ndio huendesha economy. Not the rich people. Middle class. Kuna kitu imeanza inaitwa Mwananchi Revolution. Imeanza. Yu sasa hii maneno, unajua wakati tulianza maandamano walikuwa wanasema tunaharibu biashara. Sasa mwananchi mwenyewe ameanza kujielewa. So akasema kumbe tuli make deal na shetani na mkora.
Ina mkora. Just use that word.
Na mkora. Sasa mwananchi ako na uchungu. Tukienda hii maneno ya eCitizen, mimi nimetoka kule Makueni. Kuna mzazi ako over 90 years lakini anasomesha wajukuu wake.
True.
Ako na katululu. Hata tuseme katululu, ana simu. Yeye ako na gunia mbili ama tatu za mahindi ama maharagwe.
Za mahindi.
Anataka kutoa mbili apeleke shule. Kwa eCitizen kuna mahali kunaoneshana unaweza lipa one bag of maize upost kwa eCitizen. Kuna hiyo kweli?
And that is what I'm asking. Hata kuna kitu ingine nauliza. There are even those parents who cannot even, wenye hata hawana shamba za kulima, hawana hiyo mahindi, hawana ng'ombe, hawana mbuzi. But what they have, wako na capability ya kwenda shule, wakate nyasi na walime na wafanye vibarua kwa hizo shule. So I'm asking, in that eCitizen, kuna mahali ataandika that a parent A or B or this category anaweza ekewa nafasi yake, anakuja anakata nyasi, wanalipana na shule. Because let me say, uwezo si same. Kuna ule mzazi yeye hana pesa but ako na ng'ombe. Kuna mwenye hana pesa, hana ng'ombe, ako na shamba, atapatiana mandizi. Na sasa kuna mwenye hana, totally hana anything, na kitu ako nayo ni uwezo na nguvu yake.
That's true.
Na hiyo nguvu yake, it means ataenda itumie shule, either apike huko Aoshe vyombo ama afanye kazi ingine huko shule, ndio hiyo hiyo kazi yenye amefanya according to ile labour angelipwa ikate school fees na ilipe. And hao watoto wote watasoma. At the end of the day wako the same class, watasoma na ni wa wazazi different na wana uwezo on the different nini, uwezo different. But what I'm saying is that in our constitution it gives every person right to education, every right to shelter, and even nini, to live in a good conducive environment. When Mr. President, you install those rules that are not favorable to mwananchi, do you think that you're giving every Kenyan child a conducive environment to be in school? Because I feel there are so many people who will be left out by that nini, by that opportunity that the people and the student will be paying school fees by a citizen. Honestly, I think only a quarter of Kenyans can do that, and the rest of three quarter will be left out. And mostly those are the children of Mama Mboga, the children of watu wa mkokoteni, the children of nobody actually. Kuna mzazi wake hata na hiyo mkokoteni. And those are the people we are speaking at.
That's true.
And another thing, as he also installs those rules, there is an issue of bursary. Hakujakuwa na bursary. You look, I was looking at a situation whereby a bursary, a certain constituency, mtoto amepatiwa bursary ya 10,000 or 5,000. That's a total orphan child. Who is going to pay the entire balance?
Hakuna.
Umepea orphan bursary ya 5,000 na umeichelewesha with one month. Honestly, nani atalipa hiyo deni ingine? I think at this time we need to be serious as a country. We think of issues that are affecting our people, and our leaders who we elected to the parliament, they come with amicable solutions that at least they can help this country. At the end of the day, honestly, we are going to struggle and suffer as a country if you are not going to sit.
That's true.
Yeah.
Sasa nataka kusema hivi. Gachagua anasemanga yeye ni msema kweli. Na mimi pia ni msema kweli. Saizi CDF imechelewa, hakuna bursaries. What if kama CDF inachelewa, hizi pesa e-Citizen kwa shule kunafaa kukuwe na petty cash. So ni kumaanisha principal kama anahitaji do, either andike barua, sijui format yenye watakuwa natumia. Hata kwa nyumba yako wekangi pesa yote kwa bank. Kuna yenye unawekanga kidogo kwa kamkebe. Kama mtoto anataka sweet, naambia enda kwa kamkebe uangalie. Principal hiyo pesa mkebe atakuwa anaitoa wapi? Ama ni kwa mfuko yake?
I don't know.
Eh? Sasa this is high time kuambia Ruto kweli. Na mi naona maneno ya ukoloni imeanza kurudi Kenya. Indirect. Sasa si mzungu. Inarudi direct kwa Mwafrika. Asi Mwafrika, Mkenya mwenzetu.
Yeah, we have colonialism in our own country.
Yeah.
We feel like we are being colonized, and I even feel that our great grandfathers, they were not colonized in that way. At their time, kulikuwa na shamba za kulima. At this time, the life is hard. We feel like everything has literally changed.
That's true.
Yeah.